Bwana, mambo vipi jamani? Hope mtakuwa wazima. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Kuna watu mna dola zile za kizamani zile kuanzia mwaka 2000, 95, 99 ambazo zile Bongo hazitumiki tena. Kama unazo zile dola, naomba unicheki mapema, mimi nazinunua. Nina uwezo wa kuzinunua zote zile dola, nicheki mapema uniuzie zote, hata kama ziwe mia ngapi, wewe njoo nazo niuzie. Mimi nazitaka hizo dola za kizamani zile ambazo Bongo huwezi kuzitumia tena, Bongo hazitumiki tena. Mimi nazinunua, nicheki mapema. Kama unazo hizo dola za kizamani, naomba unicheki, mimi nazinunua. Najua Bongo wanawalalia, ukiwapelekea kwenye zile build change, ukiwaambia unataka dola, unataka kuchange dola zako zile za kizamani, wanakwambia tuna change kwa 2000. Yaani dola 100 anaichange kwa 2000. Wapi na wapi? Ni uzurumishi. Njoo kwangu mimi nitakupa robo ya ile rate ya siku. Kwa mfano kama labda tuseme dola iko 200,000, dola 100 iko 200,000. Ukienda kuchange kwa wale wana new build change dola zako za kizamani wanakwambia wanakupa 2000 tu. Kwangu mimi nitakupa robo, nitakupa labda at least 50,000 kwa dola zako za kizamani. Kila dola 100 ambayo ile moja nakupa 50,000. Kwa hiyo kama unazo nyingi, ziwe 10, ziwe 20, ziwe 2000, 5000, elfu ngapi, ni cheki, nitakupa 50,000 kwa kila dola 100 zile za kizamani ambazo Bongo huwezi kuzitumia, itakuwa zimekaa tu. Ni cheki mapema niweze kukuchenjishia chapu. Usinione kwa sababu niko mbele hapa kuona haiwezekani. No, we ni cheki, nitumie picha, nitawatuma watu wangu, watakuja watatazama. Tukisha agree ni kweli, sio feki, ziko vizuri, basi utalipwa hela yako, maisha yataendelea. Tunaishi hivyo ndugu yangu, mjini mipango. Acha kulala wewe.